Ni 800. Hii 800 inatafsiriwa vipi kwenye ile niliyoambiwa debe sijui ni shilingi ngapi?
Mheshimiwa Spika, ni hivi.
Yaani ili nijue
Sawa.
hiyo bei elekezi ndio inaifanya bei ya mahindi iwe chini au bei elekezi inaifanya bei ya mahindi iwe ya kawaida?
Hapana. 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 Mheshimiwa,
Kwa sababu huku nimesikia 15,000, wewe umesema 800 kwa kilo.
na yes, 800 kwa kilo,
Mheshimiwa mbunge, ni shilingi ngapi? Ulisema 15,000 kwa debe?
Sasa hivi debe ni shilingi 7,000 mpaka 8,000
7,000. Haya, debe ni kilo ngapi?
20. Kwa hiyo
Kwa hiyo hapa ni shilingi ngapi kama kwa bei elekezi?
350.
Maana yake debe ni shilingi ngapi?
gunia ni shilingi 48,000, lakini kwa bei ya waziri ni shilingi 80,000, kitu ambacho sio uhalisia wa kule.
Na Mheshimiwa,
Sawa, mimi nilitaka tu kuelewa bei elekezi inamaanisha nini, kwa sababu hoja ambayo ilitaka kujadiliwa hapa ndani ni hoja kwamba mahindi yameshuka bei, ndio hoja iliyoko. Kama hivyo ndivyo, hii ndio bei elekezi 800 kwa kilo, si ndio? 800 kwa kilo.
Mheshimiwa Spika, kidogo clarity. 800 kwa kilo katika makao makuu ya mikoa, bei ya juu. Bei ya chini ni shilingi 600 ambayo gunia ni shilingi 60,000 kwenye peripheral areas. Ndio bei ambazo serikali imetoa. Na tumeshatoa matangazo na hata kesho yatatoka matangazo kwenye magazeti yote ili kuonyesha msingi wa bei elekezi ya serikali. Kwa hiyo jambo moja tu Mheshimiwa Spika, samahani na kuomba, kama mtu anaamua kuuza bidhaa yake chini ya bei elekezi ya serikali, hayo ni maamuzi yake.
Sasa
Nasema ndio ukweli, bei ya serikali ni shilingi 800, ndio bei tunayonunulia sisi, bei elekezi.
sawa. Sawa, na waheshimiwa bunge, tuelewane jambo moja. Ngoja nisimame. Tuelewane jambo moja. Mheshimiwa George Mwenisongole alivyokuwa anaileta hoja yake hiyo ya dharura, alikuwa anaizungumzia kwenye muktadha wa bei ya mahindi kushuka sana na wakulima kuathirika. Serikali inasema imetenga pesa na imewapatia pesa, sio imetenga pesa, imewapatia pesa NFRA kununua mahindi kwenye hayo makao makuu ambayo yametajwa ya ile mikoa inayolima mahindi, kwamba kule wakienda NFRA kuuza mahindi, manake pesa watazikuta zipo, wapeleke mahindi wakauze huko NFRA ambayo bei ni kubwa. Mheshimiwa Waziri, niko sawa sawa? Kama hivyo ndivyo sisi waheshimiwa wabunge, kama hayo ndiyo maneno ya kuambia wakulima wetu, wale ambao sasa mahindi yao wanasema tunauza kwa bei rahisi, waambiwe msiuze huko, pelekeni NFRA kwa sababu pesa kule zipo, ili wakauze mahindi yao kule. Sasa watakapopeleka kule, kama wasipozikuta pesa, ndio hoja irudi hapa bungeni kwamba mheshimiwa, wamepeleka mahindi NFRA na hawajalipwa pesa zao, ndio hoja ije hapa, kwa sababu kama bei kubwa ipo NFRA alafu wanaenda kununua mtu wa bei ya chini, sidhani kama ni hoja tunayoweza kuijadili hapa kama hoja ya dharura. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mimi tusikilizane. Mimi nitawapa nafasi kwa sababu bado tuko hapa Dodoma. Leo ni Alhamisi, wiki ijayo tupo na kesho pia tupo. Leo hii waambieni watu wenu wakauze mahindi wapi? NFRA ambako bei ni kubwa. Kukiwa na changamoto mtaileta hiyo hoja hapa, ndio tutaweza sasa kuijadili katika ngazi hiyo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nimesimama sasa, mnapotaka kuzungumza na mimi ni mpaka nikiwa nimekupa nafasi. Sasa kwa kuwa nimesimama na hayo ndio maelekezo niliyowapa wabunge ambao mna wakulima kwenye majimbo yenu, wapeni majibu ya serikali kwamba mahindi NFRA yananunuliwa kwa shilingi 800 mpaka 600 kulingana na eneo sasa ambalo hiyo NFRA ofisi ipo. Kama kule wakienda wakikuta hayanunuliwi hayo mahindi yao, ndio hoja iletwe hapa bungeni tuijadili. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Baada ya kusema hayo, ataingia mwenyekiti kwa ajili ya kuendelea na ratiba yetu.